Refresh.
Na maneno kaumbiwa binadamu, au sio? Yes, na mimi ni mtu maarufu, sijui umenielewa. Ni DJ ambaye nafanya vizuri kwenye singeli, sijui umenielewa. Lakini pia nina watu wengi ambao wananikubali. Unajua ukiwa na watu wanaokubali huwezi ukakosa watu wanaokupinga. So kwa hiyo mimi siwezi kumkataza mtu yoyote kuongea chochote. Kwa hiyo mtu yoyote yuko free aone vile anavyoona, lakini ndio kweli ndio hivyo. Mimi nina magari yangu mawili, nimenunua magari, muziki wa singeli unalipa. Yes, na yes.
Anasema Kidene kwamba anaomba muziki wa Singeli uzidi kupanda bei, kufungua milango zaidi kwenda kimataifa pia. Unajiona huku mwaka huu kupeleka kimataifa?
Inshallah, kwa sababu kwa mwaka jana tumeona nyimbo ya Wivu ni nyimbo ambayo imepenya kimataifa, kwa sababu tunaona yani katika moja ya fanikio kubwa ambayo tumeliona ni msanii kutokea Kenya, mtu kama BN. Yes, alifanya interview sehemu fulani hivi katika singeli ambayo ameisifia na yeye mwenyewe anaijua mpaka kuiimba. Unajua sio kitu kidogo. Unajua kuna mtu mwingine anaweza akaijua nyimbo tu lakini asijue kuimba. Kwa hiyo inaonyesha ni jinsi gani ameifeel, sijui umeelewa, na anaisikiliza kwa muda mrefu kiasi gani. Kwa hiyo Wivu imefanya vizuri na ni moja ya target yangu kwenda international zaidi, kwa sababu ni mziki ambao mtu yoyote hata kama ukiwa ni mgeni kwake akiusikia tu basi moja kwa moja anatokea kuupenda na kuukubali, sijui umenielewa. Kwa hiyo watu kwa mwaka huu watarajie sana hayo ma international collab, na mpaka sasa hivi nina ngoma zaidi ya 15 ambazo ziko tayari na wasanii wakubwa. Kwa hiyo ni muda tu na utaratibu na mimi na management yangu kuzitoa tu ya.
So nadhani haters tayari mshapata majibu kutoka kwa DJ Mushizo. Amesema ndinga ni za kwake, na sisi hatukutaka kuamini kirahisi, tukataka tuone umiliki halali wa hizo ndinga, kwa maana kwamba umiliki halali ni kadi, atuonyeshe kadi za gari.
Ndio nakabidhiwa mzee wangu. Kumbe ni kweli.
Ya, hasa unafikiri uongo mzee wangu, sisi tunaga mambo mengi mzee wangu. Unajua tena, unajua watu wa Singeli bwana tunaga mambo ya makikiki, sijui manini, sijui. Mimi unaweza kaona kadi hizi hapa. Ya kabisa. Yeah. Shika.
Una zoom stance. Umezoom. Geuza anaogopa kuonekana ile.
Yeah. Watu wameona hizi hapa. Yeah, hamna shida, yeah.
Ni uthibitisho wa Mushizo kavuta ndinga mbili. Hongera sana.
Ah, shukrani sana.
Kwa sababu haters wakija wana namna kuwapostia bana, niko hivi.
Sasa huwezi ukazuia mtu apende au mtu nini ya mind. Kwa hiyo ni yeye mwenyewe tu atakavyotaka. Yes, lakini ukweli ni kwamba mimi nimenunua kweli, siwezi kufanya mambo ya uongo. Mimi sio mtu wa kiki, sijui umenielewa. Yes, na mimi pia kama watu wengi ambao wanapenda Singeli mwenyewe wanajua nimepambana muda mrefu, na hii sio kwamba labda nimekurupuka tu kwamba nimepata mahela, hapana. Nimekaeka tu kwa muda mrefu zaidi ya miaka 3 nimekwambia. Yeah.
Dream yako mwaka huu 2025 ni ipi? Una wish kufanya vitu gani ambavyo kweli kwenye roho yako? Unajua kila mtu ana plani zake mwaka ukianza, eh? Mushizo na vitu gani ili mwaka huu ukiwa naisha nikutafute kaka. Tumefanikiwa?
Kiukweli kwa mwaka jana ilikuwa ni niweze kupata hivi vitu ambavyo nilikuwa navitamani zaidi ya miaka 4 5 nyuma huko. Yes, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu yametimia. Umeona ndinga zangu nimezipata, lakini kwa mwaka huu bwana
Kazi wanayo. Kuhusu tuzo vipi? Maana mara mwisho tunapiga story kwa nalalamika bana, oh tuzo na nyimwa nini wananisahau. Vipi?
Hawakunisahau. Nimesema kwamba nilikuwa sina mshindani kwa mwaka ule. Sasa wewe kwa mwaka jana mimi nina mshindani nani?
Patikana tu.
Nani sasa?
Kidogo dogo.
Sasa sio kwamba ni kila mtu anafanya vizuri. Yes, mimi nakubali na appreciate mtu ambaye anafanya vizuri, lakini kuna yule ambaye amefanya vizuri zaidi. Yes, kwa mwaka jana mimi nimefanya vizuri zaidi. Wewe mwenyewe umeona kuna ngoma kubwa zaidi ya Wivu kaka. Kwa hiyo wewe mwenyewe ushajipa jibu ya kabisa.
Bora ya Singeli.
Kabisa. Kwa hiyo na mwaka huu watu wajiandae zaidi zaidi ya.
Yeah, before ya ngoma ya Wivu kutoka, tulikuwa tunaona ni wimbo ambao ulitrend by the way kwenye mitandao ya kijamii, especially on TikTok, ulitrend sana kule, na tuliona mwanzo ulitrend kutoka kwa J Combat akiwa anafanya show zake mitaani, lakini baadaye ngoma ikaja kutoka officially sasa, lakini ilivyotoka tukaona wimbo ni wa DJ Mushizo akiwa amemshirikisha J Combat, kitu ambacho kilitushangaza watu wengi sana. Hii imekaaje kaaje? Ni kama vile kuna namna mwana alijaribu, DJ Mushizo alijaribu kumovertake J Combat ama kucheza na akili yake, alafu kama vile akaimiliki ngoma na kuifanya kuwa kwake, alafu yeye ndo amemshirikisha J Combat. Hii imekaaje? Hatujaelewa hapa Mushizo.
Na ndio maana turudi pale pale. Hayo ni maneno, tuweze kumzuia mtu yote kusema chochote, lakini ukweli ni kwamba Kila mtu ana nafasi yake. Yes, na mtu kama J Combat ni msanii ambaye tajiri kwa sasa hivi.
Kweli mbona haonekani sasa?
Sasa labda ni ubize labda wa shows, lakini ni mtu ambaye ni tajiri. Yaani
Nahisi ni mtu ambaye yuko private sana.
Sijajua, lakini ni mtu ambaye mbona amefanya interview. Yes, amefanya interview mbona sehemu kibao, lakini ni mtu ambaye siwezi nikamwongelea sana, lakini ni mtu ambaye cha kwanza ana kipaji, lakini pia Mungu kamjalia. Eh bwana, sio mchezo. Ni mtu ambaye ukiangalia ratiba yake kwa mwaka jana, sijui kama hata kuna weekend alishalala. Hata mwezi huu wa kwanza ni mtu ambaye ana ratiba nyingi sana. Kwa hiyo mimi namuombea azidi kufanikiwa zaidi na zaidi. Yes, lakini hayo maneno mtu ataongea chochote, kwa sababu hata ile ngoma mimi si nimeifanya, nimekuja nimeifanya tena, isingeenda bado watu wangenisema mimi. Sijui umeelewa, Mushizo umeharibu nyimbo, umefanyaje ngoma haijaenda, sijui umeelewa. Kwa hiyo hayo ni maneno yani, na ukishakuwa mtu mkubwa ambao yani, kwa sababu sisi wenyewe tunajifunza, au sio? Huyo my brother to Diamond kwa ukubwa wake tu pale alipo, lakini kuna watu bado wanamsema mpaka kesho, sijui umeelewa. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kawaida tu.
Yes, mashavu ya kutosha pia enda kwa team Refresh, hawa wanahakikisha kila kitu kinakuwa poa kabisa. Producer Mchizi Kichizi, cameraman Hans, au sababu na bila kumsahau editor wetu director Eze Uncle Barig, pamoja na wote ambao wamesababisha mchongo huu hapa uweze kuja poa kwako, uweze kumtazama vizuri kabisa, au sio? Mimi naitwa Mchaga OG, the most handsome boy presenter, kuniita Handsome Boy la Kichaga utakuwa hujakosea. You feel me? Tukutane tena kesho hapa hapa on Wasafi TV, Africa is watching.
Refresh. Refresh imeletwa kwako na Vodacom. Vodacom, pamoja tunaweza.